Nipe kitu changu kale nyama nyama nyama, we nyama nyama ya mbega, we nipe kitu changu kale nyama mie. Ah, oh, ah, ya mbega.
Mimi nitakuja na madaktari wangu, na kama tukimkuta mwanao kafa, nakupa kesi ya uhaini na pia nakupa kesi ya kukaa na maiti ndani.
Na mimi nasema hivi, mkimpima mkimkuta mzima na afungulieni kesi mtaka kumuua. Kwa heri.
Eh. Yaani binti kaa kiboko eh? Anaishi naye vipi yule jamaa ndani?
Ndongo naleba mwana wano Matemba wabile mwana wahanga akuyutumila kulala ng'wiswa umlinte gakuhoyela masongwe.
Samahani dada. Nimetoka hapo madukani, lakini kwa bahati mbaya nikakuta maduka yamefungwa. Sasa nilikuwa naomba nikuulize, labda kama kuna maduka sehemu nyingine unafahamu, unielekeze.
Hivi wewe mgeni hapa kijijini?
Ai, kama upepo vile. Ama kweli unaonekana una kipaji cha kuwa mtabiri nyota, maana unaweza kuyafumba mambo na kuyafumbua kwa haraka sana. Ni dhahiri shairi una macho ya rohoni, maana umetambua fika kuwa mimi tayari nina kamba mguuni, mithili ya kuku mgeni ambaye ametambulishwa leo mtaani. Ni kweli kabisa, mimi ni mgeni, wala hujakosea.
Wenzako huwa hawaniongeleshi na hawasubutu kabisa kunisimamisha. Hivyo nilijua tu kama wewe ni mgeni na ndio maana umeweza kunisimamisha hapa.
Unaonekana ni kama yule mwanaume alitoboa tobo kwenye suruali ya mzee Tobo. Lakini swali linakuja, ni kwa nini hutaki kutoboa tobo kwenye suruali ambayo ina tobo ya mzee Tobo wa Tobo? Ya, ni lazima tutakuuliza kwa nini
Wananiogopa.
wewe. Yaani hivyo jinsi ulivyo, wanakijiji wakuogope wewe? Jamani, kwa nini?
Hiyo kwa nini? Sitaki kuijibu. Ila ipo siku utajua kwa nini. Umeona hii njia? Nyoosha mpaka kule mbele. Utakutana na maduka.
We dada,
We. Nadhani tumeshaongea hapo, tumeshamaliza. Halafu naitwa Changogo. Hiyo dada dada hiyo nilishazika wengi huko nyuma ambao walikuwa wananiita dada. Tafadhali niite Changogo.
hivi huyu binti anajikuta nani hasa hapa kijijini? Nyumbani mjomba mwamba, huku wanawake ni mwamba, yaani kila mtu ni mwamba tu. Wanajikuta kina nani hawa? Wewe, mimi sizuriki. Mimi hakuna mtu kunitisha, mimi nimetokea mjini. Pumbavu. Ai, kama upepo vile.
Ndongo naleba mwana wano Matemba wabile mwana wahanga akuyutumila kulala ng'wiswa umlinte gakuhoyela masongwe songwe na nsongwe.
Huyu si mke wa Mkuza huyu? Na polini tena huku.
Bro. Samahani ndugu yangu. Samahani. Samahani kaka. Naitwa Sembiho.
Nakujua.
Bwana, mimi niko hapa nazurura zurura namtafuta shangazi yangu. Ni mke wa mjomba wangu. Kidogo kama hazipo hazipo hivi. Yaani hamnazo hamnazo. Kama umenionea huko ulipotoka, basi niambie umemwonea wapi, mtaa gani, sehemu gani, kwenye miembe gani, ili nikamchukue nimrudishe kwa mjomba.
Ndio maana mara ya kwanza nikasema nakujua. Hii ndio ile mchumia juani ulia kivulini, lakini unaweza ukachumia kivulini na ukalia juani. Huyo binti mimi nimemuona ni kichaa kichaa hivi, master master na waluwalu kama mchicha ambao una matunzo.
Yaani nilivyokuona kwa mara ya kwanza nikakuzoom in, zoom out. Nikakuona mtu wa maana sana. Kumbe wewe ni wale wale. Zinaingia, zinatoka, zinaingia, zinatoka. Yaani vu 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 vu, zinazunguka zunguka tu. Wewe ni chizi wewe. Wewe ni wa mirembe kabisa, huna akili. Ungemkamata yule jamaa anakamba mguuni yule.
Wewe uso mguu, iko ni kiuno.
Ah, kumbe kiuno hichi. Anakamba kiunoni. Ungemkamata mvute mpaka kwa mjomba. Umemwachia.
Mkuza namjua. Mjomba wako kijiji kizima hiki anajulikana, sio mtu mzuri. Sasa nyinyi si ni wazee wa mibako? Mjomba wako si ni mtu wa mibako? Ndio mkusanyane wazee wa mibako mkamtafute, mibako mkamtafute. Alafu sio kila unayemwona barabarani unamsimamisha, si watu wengine tuna matatizo.
Kumbe wewe una matatizo eh? Ndio maana nikakuona tu wewe jinsi ulivyo, kumbe una matatizo. Nikwambie kitu, nikupashue sasa kijana wangu, sawa? Mimi ndiyo ukurasa wa pili kwenye kitabu, naitwa Dibaji. Unajua Dibaji? Mimi ndiyo Dibaji. Kama upepo vile. Ai.
Unafanya nini huku? Ama kweli kutikavu limekauka wakati wa masika. Haya. Acha tuchochee kuni mbichi tuone moto wake. Ah, tuondoke. Na tena nakupeleka nyumbani kwangu ndio kisha nakupeleka kwa mume wako. Ah, tuondoke. Tuondoke. Wewe. Ni mchezo wa kupiga vibako vibako tu. Tabako. Tembea.
We bwana. We bwana. Kwanza nashukuru miti wito. Ila umekuwaje? Mbona hujawa hivyo? Unajua wewe jinsi cheo nilichokupa pa kijijini kama wale jamaa wa mjini wanaitwa kina nani wale. Lakini sasa iweje unachangisha hela za misiba bila saini yangu?
Sikiliza nikwambie kitu kimoja mjumbe. Baada ya ile asubuhi kunipa kazi.
Ndio.
Kazi ya kutangaza msiba. Mimi ikabidi nifanye kazi kwa sababu mimi ni mtu wa kazi. Siwezi kuacha kazi wakati mimi mwenyewe sina kazi. Ilipofika mida ya saa 4 wanakijiji wote wameshajua hili swala la misiba. Hakuna hata mtu mmoja asiyejua kama kwa Binti Ngalula kuna msiba. Hiyo yote ni kazi yangu mimi na nilimaliza mapema tu.
Sawa.
Huwezi amini mpaka vyura wanajua kama kwa Binti Ngalula kuna msiba.
Wewe bwana nakujua. Yaani kwenye cheo chako hutaki utani. Je, umepata shilingi ngapi?
Kusema kweli
Umepata shilingi ngapi?
Kusema kweli mjumbe, wanakijiji wa kijiji hiki wala sio watoaji kabisa. Huwezi amini. Kila nikienda kwenye nyumba, kila mmoja anatoa shilingi 500 tu. Na wengine wananiahidi kesho. Wengine pia wamenipa mazao kama mchele, Wamenipa mchele, mpunga, unga na karanga, mtama. Kuna mwingine kajitolea karanga 2. Kazi yangu ngumu mjumbe. Kazi yangu ngumu kweli kweli. Lakini kuna mmoja ndo katoa hela nyingi kuliko wote, mama wa watu. Katoa shilingi 1000. Lakini hiyo hela ya michango nilichokifanyia mjumbe, mpaka naona aibu kukwambia nilichokifanyia huku nikiwa nakuangalia machoni. Naona aibu.
Unaona aibu? Basi sawa. Geuka huko na mimi nigeuke huku tuongee. Geuka. Wewe bwana. Haya, niambie ilikuwaje?
Baada ya kuchangisha ile michango, ikabidi niende nyumbani nikabadilishe nguo. Nakutana na mgeni. Mgeni wangu ametoka mjini, yule mdogo wangu yule. Ametoka mjini kaja ghafla. Akasema imekaaje? Nikijicheki sina hata shilingi 100 mfukoni, ila nina hela za michango. Laiti kama ungekuwa wewe mjumbe ungefanyaje?
Wewe sikiliza, wewe nenda kwenye point, ilikuwaje? Twende.
Kwenye point eh? Nikaona poa haina maana, nikabidi nitafute ugomvi na kuku, wale kuku wangu. Ili mradi nipate hasira nikawachinje. Kweli wale kuku wakaingia mkenge nikawachinja. Lakini nilikuwa sina hela ya kununua vitu vifuatavyo kama mafuta, nyanya, kitunguu swaumu, hoho, karoti, unga.
Na mchele ili mradi nipike pilau. Kwa hiyo ile hela nimejikopa mheshimiwa mjumbe ili mradi nikizi mahitaji yangu.
Ah, umejikopa? Ah, sawa. Sasa hebu geuka, geuka, geuka. Geuka tuongee. Sasa sikiliza. Katika hiyo hela mimi nataka 20,000 tu.
Mjumbe, laiti kama ungejua mimi mwenyewe mara ya mwisho kuishika 20,000 nimeshasahau. Usingeniambia maneno kama haya. Unanitia pressure. Unaniua nguvu za miguu, nitashindwa kunyanyuka kwako hapa.
Na wewe nakujua una mshono, na mshono wako tukiuchokoza au mshono mkasiriko. Ila somosomo tu mazao.
Ndio.
Sawa, weka uze. Aniletee 20,000. Alafu nakuruhusu mimi sasa mjumbe. Tangaza. Sio kutangaza, changisha hela.
Kwa hiyo nichangishe tena.
Changisha.
Mjumbe, mimi ndo maana nakupendaga sana mheshimiwa. Nilivyokuwa nakuja huku nilijua kabisa huu wito huu jamani nimemkosea.
Ndio.
Nikasema asiponisamee mimi najinyonga. Lakini shukrani sana umenisamee. Sasa hivi naenda kupiga kazi kwa kishindo.
Ndio.
Tena naanza kutangaza hapa hapa kama nakuja kuchangisha mchango wa msiba.
Ndio.
Kwa sababu sasa hivi nakuja na njia ambayo mtu nisipomtangazia atajua kama namteka au nimekuja kuiba.
Kama kina nani?
Bwana, wananchi wote wa kijiji cha Lupembe, ninakuja kuchangisha msiba, hela ya lambilambi kwa binti Ngarua, kuna msiba pale. Nimeshatangaza tokea asubuhi. Sasa hivi nikija siji kama mnavyonijua. Sasa hivi siulizi, nafungua mlango naingia ndani na sachi, nitakachokikuta ni cha kwangu.
Tena uambie kabisa sio tu anaondoka hapa kijijini. Bwana, akili kaa tunaendana vile. Ila mpaka nasikia harufu hapa. Nikajua ikalielewa kumbe mimi mwenyewe koti langu. Ila wewe acha tu.
Ndongo naleba mwana wano Matemba wabile mwana wahanga akuyutumila kulala mwiswa umlente gakuhoyela masongwe songwe na nsongwe.
Stop, stop. Hey, dada. Dada we dada. Mungu we.
Kwa hiyo bado unanifuatilia, si ndio?
Hivi dada wewe. Mimi ni wewe hapa kijijini kuna wanawake wangapi nakufuatilia wewe? Kwanza hapo unanuka vumbi, jasho jeusi linanukia tu hilo. Eti linanukia, linanuka. Eti nikufuatilie wewe? Wewe una nini wewe? Muone vile. Mimi bwana, mimi wewe dada wewe na shida yangu ni moja tu. Kama umenionea shangazi yangu, mke wa mjomba wangu, ninamtafuta kutokea swala swala, sijalala mimi. Nahangaika tu, nazurura mtaa mzima huu. Sasa kama nisitiri mimi kijana mwenzako, niambie umemwonea wapi? Namsaka, namfind ni mgugo.
Sijamuona. Na hata kama nikiwa nimemuona, siwezi kusema kama nimemuona.
Haya.
Hivi nyinyi mna akili kweli nyinyi? Yaani mtu hata kama akiwa hana akili nzuri, sio mkae mnamfunga funga, yaani muda wote anakamba kiunoni tu. Mnamfunga kama mbuzi jamani. Hebu mpeni uhuru na yeye afanye mambo yake. Alafu yule ni mgonjwa, nendeni mkamtibie. Lakini mkuza hilo halijui. Yaani yule mjomba wako yule hana akili hata kidogo.
Alafu ukimtukana mjomba wangu ni sawasawa umeugusa moyo wangu, umewataki. Usimtukane. Mimi nilikuwa nakuheshimu sana wewe, kumbe nawe wautaka. Aha.
Alafu wewe sitaki mazoea. Yaani hayo mazoea yako hayo, ipo siku yatakuponza na utakuja ujute. Sawa? Na siku nyingine ukiniona, ukanisimamisha na ukaniongelesha, basi hiyo siku ndio utakayokuja kujutia.
Mkazana basi.
Mr. Kichanuo.
Niambie ndugu yangu Tony.
Habari yako?
Fresh tu, sijui uko poa.
Salama. Naona uko na mke wa Mkuza.
Unajua nimemkuta kafunguliwa kamba. Na kwa mazingira nilomkuta sio sehemu salama. Hivyo nimeamua kumchukua na kwenda naye nyumbani kwanza. Kuna vikazi kazi fulani ndio kuvimalizia malizia. Alafu baadaye nimpelekee kwa mume wake Mkuza.
Oh. Maskini ya Mungu.
Huyu binti alikuwa ni mzuri kabisa. Ah, unajua nini Mr. Kichanuo? Huyu binti mimi nahisi kupigwa ndo kunasababisha kuwa hivi. Mkuza alikuwa anampiga sana huyu.
Mr. Tony, unajua siku zote hakuna hitima iliyokosa hitimisho na hakuna kisima kilichokosa kata. Na ukitaka kujua utamu wa ngoma, funga kibwebwe afu ingia kati ucheze. Mimi nakuomba tuachane nayo hayo, maana Mkuza akiasikia haya upo hatarini.